Baringo oye! Tumuonyeshe rais ile salamu yetu ya Baringo. Tutam, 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 tutam. Asante sana, asante sana kwa mara nyingine, Your Excellency, mimi kama seneta wa Baringo, seneta wa raia, na kukaribisha hapa nyumbani. Wangwana, wananchi wa Mogotio na wananchi wa Baringo, Mheshimiwa Rais ni mtu muungwana. Tangia wakati wa independence sisi tulikuwa na rais miaka 24 hapa Baringo, lakini hatukuweza kuenjoy kama vile tunaenjoy ya Mheshimiwa Rais. Hata hapo mbeleni Mheshimiwa Rais haungeweza kukaribia gari ya Mheshimiwa Rais, lakini raia siku hizi wanatembea. Hiyo tunakushukuru Your Excellency. Ya pili, wangwana wa Mogotio na Baringo, sisi tumezungumza na Mheshimiwa Rais, tumejaribu kumwambia kila kitu na hakuna kitu ajui katika sehemu hii yetu ya Baringo. Watu wanasemanga pesa ni mvunja milima, lakini huyu amezinda pesa, huyu ni mvunja milima ya ukweli, kwa sababu wakati alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hatukukuwa na stadium kama Baringo. Saa hii tunaenda kufanya ground breaking on Tuesday ya stadium yetu Baringo. Hatukukuwa na mabarabara, amekuja amejenga. Hatukukuwa na mambo ya affordable houses, ndio hii ghorofa inajengwa. Soko yetu hapa Mogotio ilikuwa ya marura, hii magonga tunatoa kwa Rio hapa leo imejengwa mpaka imewekwa tiles. Kwa hivyo umechakolia vika Mogotio masoso otinye ngali uko mbele Mheshimiwa Rais, ile kazi umetufanyia hapa, sisi tuko na deni lako, na ikifika 2027 sisi tutakuachilia uende Kakamega huko sehemu ingine ya hapa nyumbani, sisi tutaweza kunyorosha. Mheshimiwa Rais, ya mwisho, unajua mimi ni kijana hasla, na leo umeenda kuzindua mambo ya Nyota kule Nakuru, na unajua wakati hii mambo ya Nyota ilikuja, mimi nilikuwa hasla na nilikuwa nimeapply. So wakati watu walisherekea kidogo, simu yangu pia mambo ya Nyota ikaingia. So mimi ni senator wa kwanza kupokea mambo ya Nyota. Ya mwisho, Your Excellency, kabla mimi nichaguliwe kama senator wa Baringo, mimi nilikuwa mchezaji wa mpira na nilikuwa moja ya timu ya hapa Chemogoch Mogotio. Sasa kwa Baringo yetu, timu ya Chemogoch ndio timu ya kipekee imeweza kuenda Division 2 na wanahangaika, wanalipa matatu. So wamenituma Your Excellency, wameniambia wewe kama senator wa raia, enda zungumza na Mheshimiwa Rais, hata kama utatununulia Probox ama pick up ama kitu yoyote, mzungumze na Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata means wakienda kule wama vijana timu ya nyumbani. Na hiyo ni timu tunajivunia kama watu ya Baringo, kama watu ya Mogotio. Hiyo ndio team number one, na kwa sababu tunaenda kuzindua stadium kule Kabarnet, tuangalilie tu hawa vijana. Alafu mimi kule Mochongoi, mimi ninaishi kule Mochongoi, Baringo South, na unajua hawa viongozi wote, kila mtu ameishi vizuri vizuri vizuri. Sasa unajua mimi ni senator wa kwanza squatter, mimi ni squatter kule Mochongoi, Your Excellency. So tutengenezee mambo ya title deeds, usema neno moja tu, mimi niende kwa Nixon Korir na tunyoroshe mambo ya title deeds ya Mochongoi. So mimi ni mmoja ya senator squatter kule Mochongoi. Mambo ya walimu ya Eldama Ravine, sisi tumezungumza na rais na atanituma mahali tu na mambo yenu walimu ya Eldama Ravine, mtaweza kupata hardship allowance kama walimu wale wengine. Asante sana watu ya Mogotio, Baringo, Mwenyezi Mungu awabariki na karibu tena Mheshimiwa.